Mimi jina langu naitwa Geoffrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa The Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, na nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote katika uwanja huu wa Nane Nane hapa Dodoma Nzuguni. Bila shaka mmeona mwaka huu mambo ni bambam kabisa, mtaona miundombinu mipya, lakini kuna mambo mapya vile vile. Mmeona kwamba kuna matents au majengo mbalimbali ambayo watu wanashiriki. Leo hapa tuko katika banda linaloitwa banda la avocado, na hili banda la avocado limeweza kuwashirikisha washiriki wapatao 60, lakini vile vile kuna mabanda mbalimbali ambayo yanaonyesha kama 18. Washiriki walioko humu ndani wanatoka katika nchi mbalimbali kuanzia Tanzania, kutoka nchi ya Ulaya kama Finland, lakini vile vile wengine wanatoka Afrika Kusini. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tuko na mnyororo, karibu mnyororo mzima, kuanzia wakulima ambao wanazalisha avocado, lakini vile vile ambao ni Watanzania wakulima wadogo. Kuna wakulima ambao wana mashamba makubwa tuko nao hapa, watu ambao wanawezesha wakulima. Kama wewe uko mjini huwezi kulima, unaweza wakafanya utaratibu na wewe wakakutolea huduma ya kulima. Lakini kuna ambao wananunua mazao mbalimbali yanayokwenda nje na vile vile kuna wasindikaji kuongeza thamani humu ndani. Sasa baadhi ya watu pengine watakuwa wanajiuliza avocado au parachichi ni nini? Hapa kuna mfano wa hili tunda. Hili ndio tunda ambalo linazalishwa hapa nchini kuanzia mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma, haya ni maeneo maarufu, lakini sasa hivi inakwenda mpaka mkoa wa Kigoma, Morogoro na vile vile tunakwenda mpaka Sumbawanga na Rukwa. Arusha, Kilimanjaro pia wanazalisha, na mbali ya uzalishaji vile vile tumeanza kuongeza thamani. Haya ni mafuta ya avocado ambayo yanasindikwa na Watanzania hapa hapa. Usindikaji kama huu unafanyika mikoani, kwa mfano kama huyu anasindika na kiwanda chake pale Iringa, na mojawapo wasindikaji hao wataongea hapa, mtaweza kuelewa kama hii inaitwa Nzalakado, lakini huyu ni kiwanda cha binti mdogo kabisa hapa Tanzania ambaye yeye ana process mafuta ya avocado. Ndani ya ubia wa SAGCOT tumekuwa tukizungumzia masuala ya uwekezaji, na bila shaka mmekuwa mnaona juhudi ambazo zinafanywa na serikali hasa kazi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kuvutia uwekezaji. Sasa wakulima wetu hawa wanahitaji huduma mbalimbali kusudi hili zao likitoka liende sokoni likiwa katika ubora unaotakiwa, huduma za chakula barafu, wanunuzi, wasindikaji. Kwa hiyo tuna wawekezaji kutoka nje ambao wanatoa huduma hiyo. Kuna wazalishaji wa miche vile vile, miche bora kabisa ya parachichi ambayo inakupatia tija ambayo ni kubwa. Sasa nitoshe tu kusema kwamba leo tumewaleta Watanzania na vile vile wabia waliowekeza hapa ambao ni mabingwa wa zao hili duniani. Sasa katika SAGCOT tumekuwa tunasema zimewekezwa sasa hivi karibu dola bilioni 1.3. Huu ni mfano wa lile linalofanyika kwenye zao moja katika mazao 12 tunayofanyia kazi, na hili ni zao la parachichi. Sasa mtapata fursa ya kuwahoji alafu muwasikie wenyewe hapa. Hapa nina Bwana Beno Mgaya, huyu ni mkulima mmoja maarufu sana hapa Tanzania ambaye sasa hivi anafanya kazi na maelfu ya wakulima, lakini ni baada ya kupewa mafunzo kupitia ubia wa SAGCOT. Mtapata habari zao. Kuna wazalishaji wa miche ambao ni maarufu sana duniani, wako Afrika Kusini, wamekuja kwenye haya maonyesho na ndio maana yanachukua sura ya kimataifa. Kuna mnunuzi wa avocado ya kilimo hai, yeye anatoka nchini Finland. Kwa hiyo naye atakuja atazungumza ni kitu gani ambacho anafanya. Lakini nimewaambia kwamba Kigoma uzalishaji umeanza wa parachichi. Kuna ndugu yetu hapa anatoka Kigoma, naye ataeleza kule Kigoma wanafanya nini. Na hapa katika ushirika wetu kuna watu ambao wanahudumia zao la parachichi kwa pembejeo, vifaa vya shambani na vitu vingine. Wao ndio ambao wamefanya kazi ya kuitisha ili banda, na chini yake watu wengine wote tumekutana ndani ya ubia huu. Kwa hiyo kuna watu kutoka Afrifarm ambao ni kampuni tanzu ya Asas, na wenyewe watawaeleza ni nini ambacho wanafanya. Labda niishie hapa kwa sasa hivi kusudi wengine waweze kueleza maelezo mafupi kwa haraka, alafu baadaye mnaweza mkamhoji mmoja mmoja kusudi mpate taarifa kwa kina. Asanteni sana.